Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha al-ahibba, hatuna budi ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, na rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni mukhtasari na tarjama tafsiri fupi kabisa ya khutba ya Sheikh wetu Sheikh Abdul Qadir Muhammad Ahmad Al-Ahdal hafidhahu Allah wa ra'ah. Ndugu zangu katika imani, Sheikh anasema hakika ya Allah tabaraka wa taala ni desturi yake, ameumba wanadamu akatuleta hapa duniani. Baada ya kutuleta hapa duniani hakutuacha hivi hivi, bali amejalia ya kwamba tukiwa sisi lazima tuwe ni wenye kutahiniwa, lazima tuwe ni wenye kupewa mitihani ili tupate zile daraja za juu kabisa. Basi ni lazima tupite katika mitihani. Mitihani hiyo ambayo Allah tabaraka wa taala anataka kubainisha ya kwamba nani wa kweli na nani muongo, nani muumini na nani kafiri, nani ambaye amekuwa ni mkweli mbele ya Allah tabaraka wa taala na nani ambaye amekuwa ni mnafiki mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala kadhalika ametujaribu kwa vitu mbalimbali. Sheikh amenukuu kauli ya Allah tabaraka wa taala, Allah anaposema ya kwamba ameumba kifo na uhai, lengo kuu ni ili sisi tujaribiwe nani hasa mwenye matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala kadhalika imekuwa ni desturi yake kuwapa mitihani nyumati zilizotangulia, hasatan katika mitume wake ambao aliwatuma hapa duniani, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema hakika watu ambao ni wenye matatizo makubwa, watu wenye mitihani mikubwa hapa duniani ni wale ambao ni manabii, wale ambao wametumwa na Allah tabaraka wa taala, kisha wale ambao watakuwa ni wenye kujifananisha na hao mitume, kwa maana ya kwamba wale ambao watafata njia ya mitume, yeyote atakayekuwa na imani ya kweli, yeyote atakayekuwa na njia sahihi ambayo ameiamrisha Allah tabaraka wa taala kwamba ndio njia ya mitume waliokuja kuifikisha, hatoachwa hivi hivi, bali na yeye atakuwa ni mwenye kupewa mitihani. Lakini yote ndugu zangu katika imani, kupewa kote hii mitihani, jua ya kwamba hakuna ambacho kitakachotusaidia sisi hapa duniani mpaka kesho akhera, bali ni ucha Mungu, kama alivyosema kwamba bora ya zawadi ambayo yatakikana sisi tuwe nayo mbele ya Allah tabaraka wa taala, tufike nayo mbele ya Allah tabaraka wa taala, hakika ni zawadi ya ucha Mungu peke yake. Ndugu zangu katika imani, dunia ni sehemu ya mitihani, dunia ni sehemu ambayo tunapita, lakini katika kupita kuna mambo mengi ambayo tutajaribiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu gani? Ni desturi ya Allah, amejalia hivyo kwamba dunia ni sehemu ya kujaribiwa. Hivyo sasa watu wote ambao au mitume wote ambao walitumwa na Allah tabaraka wa taala, manabii wote ambao walitumwa na Allah tabaraka wa taala, wao walikuwa ndio wenye mitihani mikubwa zaidi, walikuwa ndio wamepewa mabalaa au mitihani mikubwa zaidi. Kadhalika ukiangalia visa mbalimbali, Allah alijalia kwamba kila nabii anayemtuma anajalia na mtihani wake pembeni. Kila nabii atakayetumwa na Allah tabaraka wa taala anapewa mtihani wake, jaribio lake. Angalia kwa Adam alayhi salatu wassalam, Allah alipomuumba Adam akamleta Iblis, ikawa ni mtihani kwa Adam, Iblis. Angalia Ibrahim alayhi salatu wassalam alipoletwa na Allah tabaraka wa taala, Namrud yuko dhidi yake, mtihani kwake yeye. Angalia Musa alayhi salatu wassalam alipoletwa na Allah tabaraka wa taala, Firaun dhidi yake.
Yote hii ni mitihani. Kwa hiyo wewe ni nani hasa utakayeachwa bila mitihani kisha ufike mbele ya Allah tabaraka wa taala useme mimi bwana nitapokelewa vizuri, mimi ni bonge la mcha Mungu? La, kama wewe ni mcha Mungu kweli, basi lazima hutoachwa na Allah tabaraka wa taala, utapewa mitihani. Ndugu zangu katika imani, Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye hakuachwa hivi hivi, bali Abu Jahal alikuwa ni dhidi yake, ni mtihani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, vivyo hivyo ndivyo tulivyojalia kwa kila nabii, kwa kila nabii tulijalia ya kwamba awe na adui katika watu waovu. Tulijalia kila nabii ambaye tunamtuma tukamwekea adui katika watu waovu ili iwe ni mtihani kwake yeye. Ndugu zangu katika imani, hivyo muumini siku zote, muumini siku yoyote hawezi kupata daraja ya juu, hawezi kupata daraja ya juu hapa duniani na kesho akhera, isipokuwa baada ya kujaribiwa na kupitishwa katika mitihani mbalimbali. Allah tabaraka wa taala anasema hivyo hivyo tumewainua daraja baadhi yao kwa baadhi nyingine ili tuweze kuwajaribu kwa yale ambayo tumewapa. Kwa hivyo lolote ambalo umepewa na Allah tabaraka wa taala katika neema au katika lolote ni mtihani ili ujaribiwe na Allah tabaraka wa taala. Huwezi kupanda daraja mpaka upewe mtihani na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama umepewa daraja ya juu, sawa sawa katika mali, sawa sawa katika cheo, sawa sawa katika lolote lile, huo ni mtihani. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hapatwi muumini na matatizo yoyote yale, wala huzuni yoyote ile, wala homa yoyote, mpaka hata miba ambayo inamchoma Muislamu. Muumini hakika hupelekewa, endapo ni muumini wa kweli, hupelekea kwamba endapo atasubiri kusamehewa madhambi yake. Kuchomwa na mwiba, umepatwa na homa, umepatwa na huzuni, umepatwa na maradhi aina mbalimbali, hakika hiyo ni mitihani. Nini unaangaliwa? Usubiri. Ukisubiri tu wewe ni sababu ile ya kufutiwa madhambi yako. Ndugu zangu katika imani, Imamu Shafi rahmatullah alayhi aliulizwa ya kwamba lipi hasa jambo ambalo ni zuri kwa muumini, apate cheo, apate daraja ya juu hapa duniani, apate maisha mazuri, au awe na mitihani? Lipi hasa ambalo ni zuri na ni jema kwake yeye muumini? Tunaweza kusema kwamba huyu kajaliwa kheri na Allah tabaraka wa taala. Imamu Shafi rahmatullah alayhi anasema hawezi kupanda cheo, hawezi kupanda daraja, hawezi kupata stage ya juu ya uchamungu mtu yoyote yule isipokuwa mpaka atapita katika mitihani. Ndugu zangu katika imani, Sheikh anasema hakika angalia Ibrahim alivyopata mitihani ya kutupiwa motoni. Alitupwa katika moto, lakini maadhalika alipewa mtihani mwingine wa kumchinja mwanaye. Yote hii ni mitihani, anajaribiwa ili apate nini? Ile daraja ya juu ya subra. Ndugu zangu katika imani, kadhalika Musa alayhi salatu wassalam, tangu udogoni mwake, Nabii Musa tangu utotoni mwake anawekwa katika sanduku. Mama yake anaamrishwa, mweke mtoto wako katika sanduku, unahofia kuchinjwa, weka katika sanduku, tupia baharini. Yote hii ni mitihani amepita nayo Musa alayhi salatu wassalam. Lakini mwisho wa siku pia Firaun akawa anajaribu kutaka kumuua nani? Musa alayhi salatu wassalam. Yote hii ni mitihani ambayo walikuwa wamepewa ili wapate daraja ya juu. Kwa hiyo huwezi kupata daraja ya juu, huwezi kuwa juu mpaka upite katika nini? Katika mitihani, ndugu zangu katika imani. Hivyo angalia Nabiiullah Yunus alayhi salatu wassalam alipokuwa amemezwa na samaki. Nabii Yunus kakaa muda katika tumbo la samaki, kakaa muda. Hii ni mtihani, alisubiri, akawa ni mwenye kumsabih Allah tabaraka wa taala. Kisha mwisho wa siku sasa Allah amempandisha daraja, lakini amepita katika nini? Katika mitihani mikubwa ya kukaa katika tumbo la samaki. Ayubu alayhi salatu wassalam, tukiangalia Ayub naye alipata mtihani wa maradhi, hakuachwa hivi hivi. Utapataje daraja ya juu mbele ya Allah hali ya kuwa hujapita katika mitihani? Ni lazima. Nabii Ayub alipita katika maradhi kama mnavyojua kisa cha Nabii Ayub, alikuwa ni mwenye maradhi ambayo yalimtaabisha muda mrefu, akawa ni mwenye kusubiri.
Kisha mwisho wa siku Allah tabaraka wa taala akawa ni mwenye kumuondoshea yale maradhi. Ndugu zangu katika imani, Sheikh anasema pia muangalie Nabiyullahi Yaqub alayhi salatu wassalam, macho yake yalipofuka kwa kilio akimlilia mwanaye Nabii Yaqub, akapewa mtihani huo mpaka macho yanapotea, haoni. Ni mtihani amejaribiwa na Allah tabaraka wa taala, atasubiri. Lakini madhalika, angalia pia Nabii Yusuf ambaye ni mwanaye sasa Yaqub, na yeye alijaribiwa, alipewa mtihani ma ikhwatihi, pamoja na ndugu zake, mtihani mnaojua. Wakamchukua wakasema, kama mnataka nyinyi mpendeze mbele ya baba yenu, mzee wenu awapende, chukueni Yusuf kamtupieni katika kisima, au wekeni ardhi ya mbali kabisa huko, wale misafara waweze kumuokota na apotee katika macho ya mzee wetu. Sisi sasa tutakuwa ni wenye kupendeza kwa mzee wetu. Hii ni mtihani Yusuf alipewa kwa ndugu zake, ili siku ya mwisho Allah tabaraka wa taala aweze kumpandisha daraja. Lakini Nuh wa Lut alayhim assalam, Nabii Nuh na Nabii Lut, hawa walijaribiwa na wao, hawakuachwa hivi hivi, bali Allah tabaraka wa taala aliwajaribu kupitia wake zao. Allah anasema ndani ya Qur'ani, na wanawake wawili, na mke wa Nabii Nuh na mke wa Nabii Lut, hawa tuliwajalia chini ya waja wetu ambao ni watakatifu kabisa, lakini wao si wema, ili iwe ni mitihani kwa Nabii Nuh na Nabii Lut, siku ya siku waweze kupata daraja ya juu mbele ya Allah tabaraka wa taala baada ya kupita katika mitihani. Lakini Nuh pamoja na mwanaye pia aliteseka sana, kuhangaika kwamba inakuwaje mwanangu anakuwa hanifati na hanisikilizi katika yale ambayo inamwamrisha, anaanza kwenda kinyume na mzee wake. Kumbe ni mtihani Nuh anapewa na Allah tabaraka wa taala ili aweze kupandishwa daraja. Ndugu zangu katika imani, Ibrahim alayhi salatu wassalam ma abihi, Ibrahim pamoja na baba yake. Kisa cha Ibrahim na baba yake, anamwambia ewe baba yangu, ya abati, ewe baba yangu, hakika mimi nimekuijia na elimu ambayo haijakufikia wewe, nifate ili uweze kuongoka na usiwe wewe ni kipenzi cha sheitani. Mzee akamwambia hapana, kama utaendelea na habari zako hizi, kwanza nitakutimua, nitakuchapa mawe ili uwe mbali. Kama hutokoma basi unachosubiria ni kuchapwa na kutandikwa mawe. Huu ni mtihani ulikuwa kwa Ibrahim pamoja na baba yake. Ndugu zangu katika imani, Lut, Nabiullahi Lut maa qaumihi, Lut pamoja na watu wake kule, pamoja na mke wake, lakini hapa mtihani mwingine na watu wake, maa qaumihi, atatuna alfahishata ma sabakakum biha min ahadin, hivi kweli nyinyi watu wangu ambao nimetuma kwenu nyinyi kuwaongoza, mnaenda kinyume na vile mlivyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala, mnaendea yale maovu ambayo Allah amekemea, na mnaacha wanawake, mnawaendea wanaume, mnaacha wanawake. Huu ni mtihani. Lut analalamika, lakini mwisho wa siku ni ili Allah tabaraka wa taala amkomaze na amjaze imani na ampe daraja ya hali ya juu. Ndugu zangu katika imani, kadhalika mtu kujaribiwa katika njaa, hofu, maradhi, ufakiri, yote hii ni katika mitihani, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema ndani ya Qur'ani katika sura al-Baqara, hakika tutakujaribuni kutokana na njaa na hofu na kuondokewa na nafsi na matunda. Yote hii ni kujaribiwa, tunatahiniwa. Lakini Allah anasema wabashiri sabirin, bishara kwa wale ambao ni wenye kusubiri. Ukiondokewa na ndugu zako, umezika ndugu zako mpaka ukijiangalia umebaki peke yako, hiyo ni bishara kwako wewe endapo utasubiri. Ni bishara endapo utasubiri. Basi kumbuka ya kwamba Allah amelitaka hili, amelifanya hili kwako wewe ili usubiri na uonekane kweli ni mwenye kusubiri, ili uinuliwe daraja ya hali ya juu, upate daraja ya juu kabisa hapa duniani na kesho akhera. Ayuha alahibba, ndugu zangu katika imani, Sheikh anasema hakika dunia hii imejaa mitihani, imejaa mabalaa mbalimbali, lakini katika nini? Katika balaa ambalo ni kubwa sana, huwa almaut, Mtihani ambao ni mkubwa kuliko yote ni kujaribiwa mtu kwa ndugu zake kuondoka au kwa kuifiwa. Hii ni asharul bala. Hii ndio mtihani mkubwa, kuondokewa, humuoni tena. Maradhi inawezekana unamuuguza mzee wako, unamuona hapa, mnajipa kidogo matumaini kwamba atapona. Njaa inawezekana ukajipa matumaini, iko siku itaondoka njaa, nitapata nini? Neema. Wa hakadha. Lakini Sheikh anasema hakika mitihani iliyokuwa mtihani mbaya na mkubwa zaidi ni masala mazima ya umauti. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Sheikh anasema, Allah anasema ndani ya Qur'ani, kila nafsi ni yenye kuonja umauti, na Allah tabaraka wa taala amejalia ya kwamba malipo ya yule mwenye kusubiri ni makubwa kabisa, kwa sababu yeye alisubiri hapa duniani. Ewe ndugu yangu mwenye mitihani, ewe ndugu yangu mwenye mabalaa mbalimbali, ewe ambaye umepatwa na mashaka mbalimbali, matatizo mbalimbali, subiri. Hakika Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kukufariji, Allah ndiye mwenye kukuokoa na kukutoa katika haya matatizo ulionayo. Hakika Allah anakutosha. Allah ukimlilia atakuondoshea. Allah peke yake ndiye ambaye akimpasisha mja wake na matatizo na madhara, yeye peke yake ndo ambaye anayaondoa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Jazakumullahu khair.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.